Baada ya kumaliza maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili nchini Tanzania, jeshi la polisi mkoani Songwe limefanikiwa kuchukua hatua za kuwakamata na kuwapeleka mahakamani watu waliojihusisha na vitendo hivi, kama anavyosimulia kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ACP Alex Mkama.
Mtu mmoja aitwaye Mashaka Akimu Manyambiki, yeye ana umri wa miaka 23, ni mkazi wa Mlowo. Yeye huyu alikuwa anashtakiwa katika mahakama ya wilaya ya Mbozi akituhumiwa kwa kosa la kulawiti. Katika tukio hili lilitokea tarehe 22 mwezi wa 11 2022 katika mtaa wa Bondeni eneo la Mlowo wilaya ya Mbozi. Huyu alimlawiti mtoto mmoja wa kiume, yeye ana miaka 11, ni mwanafunzi katika shule moja huko Bondeni, na alipelekwa mahakamani kwa kesi namba 93 2022. Yeye huyu mahakama imemtia hatiani na kumhukumu kutumikia kifungo cha miaka 30 jela na kuchapa viboko 6, viboko vitatu wakati anaingia na viboko vitatu wakati anatoka. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwenye kesi zetu hizi zinazohusiana na ukatili. Nashukuru wananchi kwa ushirikiano wao.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Songwe, mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.